In addressing the high cost of living is the strategy to support agricultural production throughout the sector, ranging from food. One of the most salient interventions in addressing the high cost of living is the strategy to support agricultural production throughout the sector, ranging from food and cash crops as well as livestock value chains. I am committed to put the shame of hunger behind us once and for all. We rolled out a countrywide farmer registration and fertilizer subsidy program that has made available 5.5 million bags to farmers across Kenya. We have progressively reduced the cost of fertilizer from 6,500 to 2,500, increased maize acreage under production by an extra 200,000 acres this year, and enhanced maize production by an additional 18 million bags this year. As a result of these interventions, today, a 2-kilogram packet of maize flour is selling at a low of 145 and a high of 175, depending on the brand you buy, down from 250 shillings a few months ago. The famous gorogoro of maize is selling at between 60 and 75. Honorable members, you know how much it costed a few months ago. We have also established 22 new fish landing sites in 9 counties in Nyanza and the Coast region. We have funded and organized beach management units into cooperatives, set up 2 hatcheries in Kabonyo in Kisumu County and in Shimoni in Kwale County. And we are in the process of completing Liwatoni fish processing plant in Mombasa by end of next month and Shimoni Fish Port by the end of next year. Again, to bring our blue economy resources into the realm of food production. To achieve efficiency, transparency, and accuracy in fertilizer distribution,
Bila shaka mtazamaji, ni kiduchu tu cha taarifa yake Rais William Ruto awali akihutubia taifa pale bungeni, na ndio maana yake tunaitathmini kidogo, kuidadisi hapa na pale ili kuona je, yale ambayo yalikuwa yamejitokeza pale, kwa vyovyote vile wewe mwenyewe umeridhika, ikizingatiwa kwamba hii ni ile hotuba yake ya kwanza kabisa kikatiba tangu mwezi Septemba mwaka jana alipotoa zana za uongozi. Kwa hivyo kutoka kwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Naam, bila shaka mtazamaji, ndio kipindi Jukwaa la KTN. Niko na wageni wangu kwa mara nyingine tena, John Swaka wakili, niko na Daktari Harun Hassan mchanganuzi wa masuala ya siasa na vile vile Luchetu Likaka. Kabla tuelekee mapumzikoni, pengine daktari, kuna pia swala lingine ambalo lilijitokeza kando na haya masuala ambayo amekuwa akigusia na vile vile kuahidi Wakenya kwamba mambo yatakuwa shwari, wasubiri. Swala la mkopo vile vile aliligusia, akagusia swala la nyumba vile vile makazi, akisema kwamba ni baadhi ya ile mikakati ambayo serikali ya Kenya Kwanza pengine imekuja ikajaribu kuweka ili kumsitiri mwananchi wa kawaida, akikariri hata mifano ya jinsi Wakenya wengine sasa wanaweza wakakopa na hata wanaweza wakajinasulia pengine wakajipatia mali ili waendeleze shughuli zao za kila siku. Sijui wewe ulipokea vipi kauli ama hoja za aina zile pale? Kwa vyovyote vile unaona kama zitamfaa Mkenya ama Mkenya mwenyewe tunahitaji kumsikia kutoka kwake atuambie ule ukweli, hali halisi ni ipi?
Kwanza, deni si kitu ambaye mtu anaweza akasema kwamba itamfaa kimaisha. Deni ni kitu ambayo unaichukua ndio angalau utumie mahitaji yako ya hiyo siku. Kama unaweza kuifanya biashara kidogo upate naye faida ndio ukalipe, hiyo tunaweza tukasema ni deni. Lakini tukiangalia ile deni ya ambaye rais alisema Hustler Fund kwa mfano, shilingi 500, shilingi 1000, shilingi 50,000 wa mwisho. Ukipata hiyo na hauna la kukula nyumbani, inamaanisha kwamba unakopa vile Wakenya sahii wanafanya, wanakopa kutoka kila mahali mpaka baadaye hawawezi kukopa, Na madeni zitakuwa nyingi mpaka simu zao, hata ukimsaidia umrushie kitu kwa simu anakuambia hapo niko nafuliza, usirushe, ukiingia
Tuma kwa hiyo namba ingine.
tuma kwa hiyo namba ingine. Inamaanisha kwamba deni ambaye ile wanachukua hawawezi wakalipa. Sasa kama mtu hawezi akalipa deni, ni kitu ambayo serikali inaweza kusema kwamba tumewapea deni, hiyo deni sahihi inawasaidia kimaisha.
Naam.
Hiyo inahitaji ifanywe research ambaye tuone kama Kenya, Mkenya kawaida imemfaidi na jinsi gani ilikuwa imemfaidi yeye.
Naam.
Lakini ukiangalia vizuri mambo ya ujenzi, utakuta mtu ametoka asubuhi kwake anakuja kuokota ama koroga simiti ama anabeba blocks zile za kujenga nyumba huko kwa construction site.
Naam.
Akitoka huko anapewa shilingi 200. Tunajua hizo ndio fundi ile ya kawaida, foreman ndio anapatanga shilingi 600. Na mtu anabeba hizo vitu anapeana yeye ndio aweke hiyo vitu, anapewa ngapi? Sasa ni namna gani hizo pesa kidogo ametengeneza hiyo siku itaimarisha maisha yake, ama ni njia tu ambaye anapata kitu kidogo ya hiyo siku ndio angalau alishe familia yake kwa hiyo siku, na anajua kesho asubuhi anaweza akaambiwa ama apate injury, agongwe na hizo mawe ama kitu fulani, hakuna matibabu. Si kazi ambaye mtu anaweza akasema tumeleta kazi ama ajira ambaye itafaa mwananchi wa kawaida, ndio angalau aseme huyu maisha yake atabadilika.
Naam.
Lakini tukiangalia vizuri vile rais anasema kuhusu hizo ujenzi, wakati ambaye ujenzi hiyo inaendelea, at least ni afueni mtu ambaye angekaa tu nyumbani hapa ama angekuwa mwizi kwa ukosefu wa ajira yoyote, alafu aende agonge mtu mwingine ama aibie mwingine, aweze akaenda huko, at least hiyo siku afanye kazi akapate kitu.
Naam. Naam.
Lakini hiyo sio kazi, hiyo ni muda tu. Kwa mfano weekend watu hawafanyi kazi kwa ujenzi, na hawa hawana contract ya kusema kwamba mpaka nyumba imalizwe kujenga, oh, kila mwezi unapata kiasi hii. Hajaambiwa, anaambiwa leo unapata kiasi hii ukifanya kazi. Hata si ati hata ile siku ambayo kuna kazi lakini wewe hujafanya utapewa. So inamaanisha kwamba bado maisha ya mwananchi wa kawaida hatuwezi tukasema kwamba imekuwa imeimarishwa kwa ajili ya kuleta ujenzi wa manyumba ya kazi ya inaitwa nini, casual laborer.
Makazi.
Kwa Kiswahili sijui inaitwa nini, but casual laborer si ati kazi. Kazi ni ile ambayo inadumu, ile ambayo unajua mwezi ikiisha, unajua uko na hope, uko na hope, si kibarua ambayo unaambiwa umepata kazi.
Vibarua vibarua.
So mimi kwangu nadhani hizo ni kuweka Wakenya shida ya kukuwa na deni mingi.
Naam.
Zamani walikuwa wangeweza kujitegemea ile kidogo wanaweza wakapata kutoka familia ama kazi ile kidogo kidogo wanapata, lakini sasa hivi wamewekwa deni, wamepatiwa appetite ya kuchukua deni. So ile vile serikali wamechukua deni na sasa hivi tuko kwa crisis ya hiyo kulipa hiyo deni, ndio mtu binafsi akianza kukopa kutoka kila mkopo, taswira inakuwa ile, na sio leo na sio kesho, na itakuwa mpaka
Taswira inakuwa ile. Malimbikizi.
yes.
Bwana Lichetu, pengine tunapomalizia malizia tuzungumzie mikakati ipi, pengine kunao washauri ambao pengine wanamzingira pale rais, pengine anapokuja na hotuba yake kama ile, pengine unadhani ni kwa nini pengine haji na yale maswala ambayo kwa Wakenya wengi vile hapa tumejadili tunaona kwamba hakuyagusia yale ambayo kidogo yako karibu na moyo wa Wakenya wengi, mfano tulivyosema hata hayo mafuriko kwa mfano.
Dadangu, tuseme hivi, mgala muwe na haki umpe. Kulingana na sheria, rais aliweza kutimiza wajibu wake, lakini kulingana na matarajio ya Wakenya hakuweza kuyatimizia matarajio yao, na lile limefanywa kimakusudi kwa sababu huenda serikali haina mikakati ya haraka ambayo inahitajika kuweza kuyashughulikia masuala ambayo yanamkumba mwananchi wa kawaida.
Naam.
Kwa mfano, sekta ya kilimo ambayo imetiliwa maanani, tunajua kwamba kuna mageuzi yanamesukuma kule, lakini hajafaidi, hajaleta yale matunda. Upande mwingine ukiangalia upande wa kahawa, upande wa majani chai, bado mambo hayajakuwa wazi. Upande wa elimu Bado mikakati inawekwa, lakini bado hatujaona matunda.
Mm.
Upande wa afya sheria zimepitishwa, hatuoni kama zile sheria zimepewa nguvu ndio zianze kutimiza.
Mhm.
Huenda baadaye ikaona kwamba ni vyema wale ambao wanamzingira rais wakuja kwa ile njia halisia ya mambo yalivyo, ili rais aweze kuizingatia na kutilia maanani.
Mhm.
Kwa mfano El Nino, walisema kwamba iye mafuriko huenda yatafika, na ikiwa wametufikia kwa sasa, ni mikakati ipi imewekwa kushughulikia haya?
Naam.
Haya mambo hatujaweza kuona kwamba serikali imezingatia na kutilia maanani, hasa swala lingine ambayo ni nyeti mno. Haya mafuriko yanapofanyika kwa sasa, tunaona haya maji yote yakielekea kwenye ziwa.
Mm.
Je, ikiwa kwamba tungekuwa na mikakati bora, si tungeweza kuweka yale maji alafu baadaye tuyatumie? Wakati anaongea kuhusu mbolea kwa wale wakulima ambao wanalima, je, wale ndugu zetu ambao wanaweka ng'ombe walipewa nini ili kuwashughulikia ng'ombe zao?
Mm. Mm.
Pale unaona kwamba ameendeleza ile marginalization, kuweza kuwatenga wale ndugu zetu ambao wanaweka ng'ombe ama wanategemea ng'ombe.
Naam. Naam.
Upande wa usalama, unapoangalia kule kaskazini, kuna masuala ambayo tunaona serikali imeingia kule kwa fujo na kutumia vyombo vya dola, lakini hawajaweza kuwasikiza wale kuona kwamba shida yao ni ipi na ni vipi inaweza kutatuliwa bila kutumia mtundu wa bunduki.
Mm.
Hapo tunaona kwamba serikali inawasukumia mambo ambayo haiwasikizi, na kutoka kana kwa hii hotuba yake kuna kigezo muhimu sana ambayo tunaweza kujumuisha wananchi, ile public participation katika masuala ya kuendeleza taifa.
Mhm. Naam.
Lingine ni haki za kibinadamu ambayo tunaona kwamba kuna dhulma hapa na pale.
Mhm. Mm.
Tungeweza kuona kwamba je, vyombo vya dola havitumii nguvu kupita kiasi ili kushughulikia mwananchi wa kawaida? Haya masuala rais hakuweza kuyazingatia, na pengine haya ndio ambayo yanafinya mwananchi wa kawaida.
Mhm. Nataka nimnukuu waziri wa huduma za umma Moses Kuria baada ya ile taarifa akisema kwamba rais huenda hajazungumzia swala la mafuta, manake ni swala nzito kupita kiasi ama kupita kiwango chake ama uwezo wake. Na tufahamu fika kwamba pia kumekuwa na hii hoja imejitokeza ambapo hata waziri Chirchir vile vile amekuja akasema haya ni mambo ambayo kidogo yanapita uwezo wetu, ikizingatiwa kwamba wakikariri masuala kama vile vita vinavyoendelea maeneo ya Gaza na vile vile maeneo ya Ukraine. Sijui kama unadhani hii ndio imechochea yeye kutozungumzia hili swala, pengine amedhani hili ni swala zito zaidi akiligusia pale. Manake awali amezungumza na wananchi, lakini hili swala kidogo huwa lajitokeza. Kwa nini leo hata kidogo hakuligusia?
La, hakuna swali nzito ukiwa rais, maana State of the Nation address ni kueleza tu Wakenya wale ambao walikuchagua, je, serikali iko wapi kulingana na yale matarajio ya Wakenya na kulingana na yale maisha ya Wakenya.
Mhm. Naam. Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Naam.
Sioni likiwa ni swala nzito ambalo la rais hawezi akalitamka.
Mhm.
Kwa nini? Kwa sababu Wakenya wanatarajia atamke, kwa maana ni mambo ambayo yanawabana Wakenya, yanaumiza Wakenya, na kila asubuhi na kila jioni Wakenya wanazungumzia swala hilo la mafuta.
Mhm. Mm. Naam. Mhm. Naam.
Na tena jinsi ambavyo umekariri waziri wa kawi Chirchir mwenyewe akasema kwamba kama serikali tunatazamia kwamba mafuta haya huenda yakafika hata 300 kwa lita. Hayo ni mambo ambayo rais hafai akakosa kuzungumzia.
Mhm.
Sharti akuja aseme projection ya serikali ni hii, lakini mikakati hii imewekwa, ama tunaenda kuweka mikakati fulani hivi kwamba tusifike hapo ambako tuko, tunatarajia hata tupunguze zaidi.
Naam. Mm. Mhm. Mhm.
Lakini unapokwepa, unapokosa kuzungumzia, basi humfikii yule mwananchi wa kawaida.
Naam. Mhm. Mwisho kabisa daktari, tunapogusia gusia swala la afya, pengine tunapofunganya funganya vile vile, amelitaja pale kwa mapana akisema kwamba hata sasa ametoa nafasi za ajira kwa baadhi ya wahudumu wa kujitolea, akisema kwamba umuhimu wa afya bora, pengine sijui alivyosema pale Luchetu, mgala muwe na haki mpe, pengine hivi hatuwezi tukaipuzilia mbali tukaitupilia mbali tu ile hotuba. Kuna yoyote ambayo ulipokea vyema, pengine afya ikiwa mzuri, pengine waonaje?
Hatujasema kwa kweli rais hajaongelea kitu mzuri lakini kila kitu iko na wakati yake.
Naam. Mhm.
Saizi kuna kitu ambaye wananchi wanatarajia, lakini kuna kitu fulani unaweza ukatengenezea hawa na baadaye ikafaidi.
Mhm.
Jinsi njia ya afya, kuna vitu nyingi alisema.
Naam.
Aliongea kuhusu vile alidigitalize supply chain ya KEMSA kwa mfano, Na akasema pia saizi tunaweza tukajua stock yetu ya primary healthcare mara moja ikifika tu essential medical commodities, tunaweza tukajua tuko na stock kiasi gani, tuko na buffer kiasi gani, na inaweza ikafika kila county.
Naam.
Ya pili aliongea juu ya madaktari wale ambao wanaenda internship na wale ambao bado wako masomoni.
Mm.
Lakini ukiangalia vizuri, mtu ambaye ako masomoni ama kwa internship, hiyo ni kazi, si kazi, ni masomo bado.
Mm. Mhm.
Na hiyo wakati ni wakati ambayo wewe unathibiti kwamba umekuwa daktari sasa, unataka uonyeshe kwamba umepata elimu fulani na unapata exposure ya kwa kila idara katika hospitali, ndio angalau ukiwachiliwa uende ukatibu watu vizuri.
Mm.
Hiyo ni sawa ambayo wakapeleka huko, lakini madaktari wengi wamemaliza internship, wako hapa nje hawana kazi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hawa ndio wale muhimu ambayo serikali ingetuambia kwamba tumepatia ajira kwa hawa madaktari.
Mm. Mhm.
Madaktari wetu wengi, mimi nimeshtuka, kuna madaktari wengi wako hapa wanafanya kibarua kwa clinics. Mtu amesomea mwaka 7, akafanya mwaka moja ya internship, mwaka 8 yote ulikuwa shuleni.
Mhm. Naam.
Masomo yako ni muhimu sana kwa vile inasaidia mwananchi wa kawaida ukiwa unatumia elimu ambayo ulikuwa umepokea.
Mhm.
Lakini sasa ukiangalia huyo mtu hana kazi yoyote, anaanza kuzunguka kwa private clinics, aanze kufanya kibarua, ameanza kukua kama mtu ya kawaida tu ambaye hajasoma shule, ambaye anaenda kwa ujenzi, anapata pia kibarua tu, anafuatilia kibarua.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Vile alisema bado tunawamalizia masomo yao. Hiyo ni muhimu.
Naam.
Madaktari ambaye mimi ukifanyia hao internship uwapeleke hao hospitali na wapate shahada yao, pia itawafungulia njia nyingine waende hata nchi zingine wajitafutie.
Mhm. Naam. Mhm.
Lakini vile mimi ninaonea kwamba ni kuna jinsi ambaye hasa vile vitu yeye alisema kuhusu afya itakuja kufaa wananchi wa kawaida.
Naam.
Kwa mfano ni hii ya community health workers or health promoters.
Naam. Mhm.
Hiyo ni sawa kabisa. Kwanza saa hizi ni mzuri sana kwa vile wakati imenyesha hivi kutakuwa na madhara nyingi, mosquitoes ziko, malaria ziko, maji zinakoma mahali fulani na zikaleta maradhi.
Ni sawa kabisa. Mhm. Mm. Mm. Mlipuko wa maradhi. Mhm. Mhm.
Na ndio hiyo hao wanaanza kuambia wananchi kwamba ukipata alama fulani kama hii, tafadhali enda hospitali ndio upate matibabu, kwa vile ukikaa naye hiyo itakuwa ni madhara ngumu sana.
Naam. Mhm.
Hiyo ni mzuri, hiyo ni kitu mzuri ambayo walifanya, si ati kitu mbaya.
Naam. Mhm. Mhm.
Lakini mimi hiyo ni kitu ambaye waziri ama msimamizi wa afya huko county anaweza akaongea juu yake.
Naam.
Rais yeye amepeana hiyo kama policy na amesema ipelekwe na ifanywe.
Mhm.
Mashinani.
Bila shaka.
Lakini wakati wa nation, you know, nation address ni top notch.
Mm.
Tunataka ile kitu ambaye ni nini ambaye hatusikii tukiwa huko na waziri ama PS ama director wa medical service ama director wa hospitali ambaye hatusikiangi.
Mhm. Haya. Naam. Aha. Mhm.
Hiyo tumesikia already. So ingekuwa mzuri rais angesema hiyo tulifanya, lakini saa hii mipango yetu ni hii na hii na hii ambaye tunataka kubadilisha jinsi wananchi wetu watafaidika kwa afya.
Haya. Haya.
Kwa mfano
Tumalizie.
ameongea juu ya ile recruitment reform structure. Hiyo ni mzuri, lakini hajasema madaktari warekrutiwe ama the health workers warekrutiwe na wa establish commission kama ile ya TSC ambayo ingepigania miaka iye.
Aha. Aha. Ambayo ndio amekuwa akipigania miaka nenda miaka rudi. Naam, bila shaka.
Asante sana.
Luchetu, unapomalizia malizia pengine kwa ule mtazamaji ambaye pengine anatazama sasa hivi.
Masuala mawili, serikali izingatie na iweke mikakati ya kushughulikia ufisadi.
Mhm. Mhm.
Na swala lingine, mshahara waliowaahidi maafisa wetu wa polisi kulingana na hiyo ripoti ya Maraga yazingatiwe, yatimizwe, kwa sababu wale tunawatuma kule Haiti na hapa nyumbani bado tunahitaji usalama.
Mhm. Mhm. Naam.
Waongezewe mshahara na atimize ahadi hizo ili taifa liweze kwenda mbele.
Zisije tu zikawa ni ahadi tasa.
Haya, so dakta kabisa mtazamaji, bila shaka ni kipindi Jukwaa la KTN. Pale tuko na Luchetu Likaka, ni mchanganuzi wa maswala ama mchanganuzi wa sera. Na katikati tuko na Daktari Harun Hassan, mchanganuzi, na vile vile upande wangu hapa karibu tumekuwa na John Swaka, huyu ni wakili. Asanteni sana kwa muda wenu. Na mtazamaji, nimekuwa mwendesha kipindi Cecilia Wakesho Mathuva. Nashukuru sana kwa kuniazima sikio na muda wako. Hadi wakati mwingine, nakutakia jioni njema. Kwaheri.